Kwa kupoteza mchezo leo nafasi ya kutinga katika hatua ya nusu fainali.
Hapa mikono kaa swala.
Tuambie mchezo ulikuwa mgumu kiasi gani, saves ulizozifanya, lakini pia kwa upande wenu mmejisikia?
Mchezo ulikuwa mgumu na kila mtu ambaye katizama mchezo ameona kwamba mchezo mgumu, sio mchezo rahisi. Mechi ya wanaume hata ucheze na mtoto, mechi inakuwa mechi. Ndio kama walikuja uwanjani na ambao wametizama kwenye TV wameona ugumu wa mechi, na tunashukuru tumecheza mechi bila mtu kupata matatizo. Hilo ndo ambalo yani tunashukuru kwa hilo.
Pengine Morocco ni wapinzani wa namna gani, namna ambavyo pia walikuwa wanakuja kwa kasi kwenye lango lenu?
Hamna ambaye alikuwa hajui kama Morocco ni wapinzani wagumu. Ila tumejitahidi kadri ya uwezo wetu, wameweza kutuwini goli moja kwa mistake ambayo imetokezea ndogo tu. Kwa hiyo tugange yajayo.
Umefanikiwa pia kufanya vizuri kwenye baadhi ya nafasi ambazo walikuwa wanazipata. Pengine siri ni nini ya Yakub kufanya vizuri kwenye michuano hii mpaka sasa? Ni moja ya magolikipa ambayo ameruhusu goli chache sana, goli mbili.
Siri ni kujitunza mwenyewe kama mchezaji na kufanya mazoezi kwa bidii ambayo mwalimu anahitaji, na mwalimu anakufunza mazoezini ili uende ukacheze vizuri kwenye mechi. Kwa hiyo anapokupa maelekezo yake ukiyafuata, ukiongeza na yako yaliokuwa mazuri, unaweza kuperform vizuri uwanjani.
Mashabiki mnaambia
Yakub, mashindano haya yameandika historia gani kwenye maisha yako ya soka na kitu gani unajivunia hasa?
Najivunia kwa sababu ndo mara yangu ya mwanzo kucheza mashindano haya, ila nashukuru Mungu ameninyoshea. Ni mechi ya tano, nimeruhusu magoli mawili, sio mbaya, ni performance nzuri. Nashukuru kila siku zinapoenda nazidi kujifunza baadhi ya mambo, napanda.
Neno kwa mashabiki.
Tarajia mazuri. Ha?
Mashabiki, neno pengine la faraja ambao wamejitokeza kuwa support.
Neno kwa mashabiki, kwanza nawapa hongera kwa kutusapoti, maana bila wao hatuwezi kuenda. Na waendelee kutusapoti kwa sababu timu ya taifa haifi leo, inaendelea kuwepo siku baadhi ya siku. Kesho kutwa kambini tena kwa ajili ya kombe la dunia kupambania. Kwa hiyo waendelee kutusapoti, bila wao hatuwezi kuenda kabisa.